Sasa kwa sehemu yameshazungumzwa, lakini tu nikazie kwamba serikali inapokuja na sera hailengi hiyo sera iwakandamize wananchi wake. Maana serikali hii ya Chama cha Mapinduzi ni serikali ya wananchi, ni serikali yetu sisi wenyewe, na mambo yote yanapofanyika yanafanywa kwa ajili ya kustahimilisha au kuchochea mapinduzi au mageuzi ya kiuchumi ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo nilipenda tu kuleta salamu za Mheshimiwa Waziri, lakini pia Mheshimiwa Rais kwamba zoezi hili lilifanywa kwa ridhaa ya serikali, yeye mwenyewe akaridhia, GN ikatolewa, ndipo tukapumzisha ziwa hili. Nia yake ilikuwa ni njema na itaendelea kuwa njema hivyo, kwa sababu tunapokuwa na uvunaji wa mazao haya kwa misingi endelevu, ndipo na uchumi wetu unaweza kutabirika, ndipo na uchumi wetu unaweza ukawa endelevu vile vile. Lakini amezungumzia kuhusiana na swala la teknolojia hii akisoma ibara 43 ibara ndogo e. Ili naomba nilibebe na nikiri kabisa kwamba swala la teknolojia ndilo ambalo litatusogeza mbele. Itatusogeza mbele kwa sababu moja ya changamoto kubwa kwenye sekta hii na sekta nyingine za uzalishaji ghafi ni upotevu wa mazao. Kwetu sisi ni upotevu wa mazao yanayotokana na uvuvi. Sasa kama hatua za awali za kuanza kuhakikisha kwamba teknolojia inawafikia jamii ya wavuvi, ndio maana mmeona tumekuja na hizi cool box. Tumekuja na cool box kama sehemu ya commitment ya serikali ya kuhakikisha kwamba tunasogeza muda, yani tunaongeza muda wa uhai na ubora wa mazao yetu ambao hautatokana na kwamba kuna joto kubwa mno. Kwa hiyo hili nashukuru sana, kama alivyosema natukumbusha, lakini pia alikuwa ana acknowledge kwamba ameona kuna juhudi inaendelea. Nakiri kwamba hii ni juhudi ya awali, na kwa sababu wakurugenzi wangu wako hapa, tunaomba tu tueleze kwamba tutakapokuwa tunakuja kutoa elimu ya mikopo kama ulivyoomba kwa kushirikiana na sekta zetu za fedha, tutawaleta na wenzetu wa TAFIRI, taasisi ya utafiti wa uvuvi Tanzania, ili kusudi sio tu teknolojia hizi tulizonazo, lakini pia kuwapa teknolojia nyingine rahisi zitakazopelekea watu kuwa na ufahamu wa kutosha wa kuongeza thamani, lakini pia kupunguza upotevu wa mazao ya uvuvi kwenye eneo hili la Ziwa Tanganyika kwa ujumla wake, ikiwepo hapa Kalambo, ikiwepo Nkasi na kwingineko.